Hivi karibuni bwana, tumeshuhudia kuhusiana na issue hii ya master plan, mipango mji, na kuna watu naona tayari nimeshawaambia kuna maagizo ambayo umempa mkurugenzi na vitu kama hivyo. Hii imekaaje Sima?
Tanzania tuna majiji 6 tu na tunazo sheria ambazo zina tu guide sisi kwenye majiji, hususan katika sekta ya mipango miji. Na tunayo master plan, na Mwanza tulizindua master plan ya 2020 2035 ambayo inatuelekeza kwamba mji wetu hususan maeneo ya CBD, yani maeneo ya mjini kati, yanapaswa yaweje, na imeenda mbali master plan, imeelekeza hadi majengo yanayopaswa kujengwa. Kwa nyumba ambazo ni chakavu, zipo taratibu kwamba ukitaka kukarabati ni nini ambacho unapaswa kufanya. Kwa hiyo moja ya ugomvi wangu mkubwa sana ambao nimekuwa nao hapa mjini ni ujenzi holela.
Ndio.
Yes, na unafahamu kwamba Mwanza ikiwa ni kama jiji la pili, inapaswa iakisi kwamba ukiingia mjini basi tuweze kuona sifa ya jiji la Mwanza. Majengo yakiwa yamejengwa vizuri, lakini yakiwa yanafuata utaratibu. Sasa imekuwepo kwa muda kidogo hapa taratibu za watu kukiuka taratibu za mipango miji, hususan ujenzi holela. Yani ukifika pale mjini humo kuna nyumba za zamani sana, kama umeshaziona, nyumba zina zaidi ya miaka 60, 70. Mtu anaenda kutoboa maduka, yani anasubiria weekend, nyumba inavunjwa kuta zote za ndani, inatobolewa maduka, inawekewa frame. Asubuhi mnaamka kuta zishaangushwa tayari maduka. Sasa hili kwanza hata uimara wa nyumba unakuwa haupo na ni riski pia kwa watumiaji. Lakini sheria yetu ya mpango miji inasisitiza kwamba mjini, tunapokuwepo maeneo ya mjini, unapoomba kibali unapaswa ujenge gorofa. Gorofa hizo ni 3 plus. Kwa hiyo hii ni sheria ambayo ipo muda mrefu. Wananchi wetu tunaendelea kuwasisitiza kwamba inawezekana mwananchi asiwe na uwezo wa kujenga gorofa. Sheria tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ameturahisishia. Una uwezo wa kuingia mkataba na mtu. Kariakoo inafanyika sana. Na hatua imekuwa kubwa sana. Wizara ya Ardhi wamefanya mapinduzi makubwa. Bwana Kadushi, unaweza hata kwenye una gorofa 3 ukauza kiwanja juu, ukatoa hati, katoka hati ya kiwanja kingine juu ya eneo lako.
Yeah. Ya gorofa mtu mwingine ya.
Yes. Kwa hiyo hii yote ni kuwapa nafasi watu wetu ambao kwa sasa hawana uwezo. Sababu ukikubali mtu aingie mkataba na wewe akujengee maduka ya chini, bado amekupa hasara, sababu atakujengea maduka 6, akimaliza miaka 10, 15 anakuachia maduka 6.
Yeah. Yeah.
Kumbe ulikuwa na uwezo wa kupata mwekezaji mzuri akajenga gorofa, ukapata we na familia yako ikaendelea kuwanufaika wa rasilimali ulionayo.
Sasa bana, hapa kuna maagizo ambayo umempatia.
Yes.
Kwa hiyo inaonekana hapa huyu mhandisi anafanya hivi, anafanya hivi, na maana hakuna mawasiliano mazuri ya kikazi, ama inakuwaje?
Yes. Unajua tunaposema kwamba tunaenda kumvunjia mwananchi nyumba ambaye hajajenga, lazima tujue kwamba kipindi chote paka anajenga, nani anaosimamia ujenzi huu? Sababu mwisho wa siku mzigo huu hatupaswi kutupa sana kwa wananchi. Sisi kama halmashauri tunao wajibu. Mwananchi anapoanza kujenga, tunao kitengo ambacho kina wahandisi wetu wa jiji. Lakini kitu cha kushangaza sasa, unaweza kukuta mtu kapewa kibali. Sasa ukienda kumvunjia mwananchi ambaye amepewa kibali ni tatizo, ni kumuonea mwananchi yule, lakini hakuna namna, sababu moja ya mtu ambaye ameshiriki kwenye hilo ni engineer. Kwa hiyo kabla tujaenda kuwajibisha mwananchi, sisi tumetoa maagizo kwamba engineer ambaye ametoa vibali pasipo kufuata utaratibu, basi huyu ndio mtu wa kwanza kuchukuliwa hatua kabla tujamfikia mwananchi.
Aha. Sawa, atakuwa mtu wa kwanza. Hawa ambao wamefuata utaratibu na wamepewa vibali, wameingia gharama kujenga hivi.
Yes.
Kwa hiyo ina maana watakuwa wamepoteza ama inakuwaje? Ama kuna utaratibu gani mzuri na rafiki utatumika kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu ambao walifuata taratibu, sema kwa sababu huko juu ndo hapakuwa na mazungumzo mazuri, ndio maana tunajikuta ugomvi unakuwa kwa hawa watu wa chini.
Yes, kuna mambo mawili kwenye hili jambo. Jambo la kwanza, kwa watu wote ambao wako mjini wanafahamu kabisa taratibu ni kwamba ukipata kibali unapaswa upate kibali cha kujenga gorofa. Sasa kwa wewe mwananchi wa kawaida lazima ujiulize kwamba taratibu inasema tujenge gorofa, alafu engineer anaenda kukupa kibali wewe cha kujenga chini. Kwa hiyo kuna mambo mawili lazima uone kwamba something is wrong somewhere. Wewe mwenyewe tunafahamu kwamba bwana Kadushi, unaambiwa bwana, ukifanya hivi utaadhibiwa hili, lakini mtu anakuambia wewe fanya bana, mimi nitakuwekea kifua.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema inawezekana kuwa kuna tatizo hapa katikati. Sitaki kusema moja kwa moja kuna mianya ya rushwa, lakini something is wrong somewhere.
Kwa hiyo umefanya kosa, unatetewa na dada, alafu kumbe juu, au unakaa alafu juu kuna mzee.
Kuna mzee yani Sana.
Noma sana ise. Sima, neno lako la mwisho kwa wakazi wa jiji la Mwanza, lakini pia wakazi wa Mandu pia kule, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi wewe ni makamu mwenyekiti wa ALAT. Neno lako la mwisho kwa sababu time yetu kidogo imekata hapa.
Yes, na kwanza kitu cha kwanza na tuendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Na mimi nimepata nafasi ya kuzunguka nchi nzima, miradi inakimbia, miradi inaenda, na Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa fedha sana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Wajibu wetu sisi viongozi ni usimamizi wa rasilimali fedha hizi. Lakini kwa wananchi wa jiji la Mwanza tuna operation kubwa kwa ajili ya kwenda kufungua maeneo yetu ya mijini, hususan watu waliojenga vibanda katikati ya mitaa. Tutaenda kufungua na kuifanya mji wetu uwe nadhifu. Na mwisho kabisa kwa wananchi wetu wa kata ya Mandu, ni kata ya kimkakati, ni kata ambayo tunatamani kuiona ikiwa imepiga hatua kubwa sana. Dhamira yetu kubwa tunadhani itatimia kabla 2025 tutakapokuwa tunaenda kwenye uchaguzi tena. Nashukuru sana.
Okay, sawa, tukushukuru sana kwa time yako Meya wa jiji la Mwanza. Tulikuwa tunapiga story mbili tatu hapa na Meya wa jiji la Mwanza na ameshare na sisi kwa baadhi ya mambo kadhaa hapa. Japo time yetu imekata mchaka mchaka, leo haina la ziada tena, kesho nao ni siku.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.